Nyakati unazozipitia, usipokuwa na stamina, usipokuwa na nguvu za Mungu za kukusaidia. Kuna wengine nyakati ngumu zimewazamisha. Kuna wengine nyakati ngumu zimewasababishia majeraha ambayo hayaponi. Kuna watu nyakati ngumu zimesababisha muwe na hasira. Kuna watu zimesababisha nyakati ngumu zimesababisha uwe na uchungu usioisha. Hata napoongea na wewe unasikia uchungu, unasikia hasira. Kilichotokea ni nini? Nyakati ngumu zimekuletea uchungu, nyakati ngumu zimekuletea huzuni, nyakati ngumu zimekuletea hali ya ukiwa. Mwezi wa 10 Mungu akupe nguvu, usiende na huo uchungu, usiende na hiyo huzuni. Mwezi wa 10 Mungu akupe neema kusimama tena, na utakaposimama waimarishe na wengine watakaposema kama huyu amevuka na mimi nitavuka, kama huyu amepita na mimi nitapita. Kwa nini? Nyakati ngumu zinahitaji nguvu za Mungu za kukusaidia. Yesu anamwambia Petro, nimekuombea wewe na mimi usiku wa leo nakuombea. Nyakati ngumu zikija, Mungu akupe stamina ya kusimama, Mungu akupe stamina ya kuvuka, Mungu akupe stamina ya kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, nyakati ngumu sio rahisi. Kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu ile mlango ule wa Ayubu sura ile ya 23, Ayubu 23 anasema mstari ule wa 10.